A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, watu wa dini nyingine, kitu cha kwanza sote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka sasa ametujalia kuwa hai mpaka wakati huu, mimi pamoja nanyi. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Nilikuwa nataka ni wataarifu watu nitakao wataarifu, niwaeleze ya kwamba kwa hakika nisharejea alhamdulillah kutoka Kenya. Sasa niko katika nchi ya Tanzania na moja kwa ofisini kwangu ambako ni nyumbani kwangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukaa nje ya nchi kwa muda kadhaa bila kupata hofu yoyote wala ajali yoyote, na sasa nimerudi nchini. Tayari nishakuwa kiungo wa kuhudumikia afya za watu kuhusiana na mtihani wa kimaibilisi na maradhi mengine ndani ya nchi na hata nchi nyingine za jirani mpaka nchi za nje, nchi za Arabuni, nchi za uzunguni na nyinginezo zote ulimwenguni. Nilipokuwa Kenya niliweza kuwahudumia bado watu ambao walikuwa wakihitaji huduma yetu wakiwa Tanzania, na hata sasa niko Tanzania bado nathubutu kusema wale watu wa Kenya tuendelee kuwasiliana katika namba, na tuko na namba za Tanzania na za Kenya pia tunazo. Inshallah, piga simu jielezee, tutakusaidia biidhnillahi alkarim. Lakini na wale ndugu zetu wengi wa Tanzania waendelee kujitokeza, nisharudi inshallah, na kwa sasa sitotoka mpaka Ramadhani iishe. Sasa basi, mambo ambayo tunashughulika nayo kwanza ni tiba hizi za mimea, tiba za kiasili ambazo tunazinasibisha na tiba yetu na dini yetu ya Uislamu. Tunaziita tiba za kisunna. Tunaziita za kisunna kwamba miongoni mwazo ziko ambazo wazi wazi zilitajwa na maneno ya Mwenyezi Mungu au zilitajwa na Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani, na zingine wazi wazi zimetajwa na hadithi, nyingine wazi wazi wanawachuoni pia wameelezea, na nyingine ni ukiwa ndani ya jambo kunatokea idea nyingi, pia waweza ukapata kitu kizuri kweli kweli kinasaidia, lakini ni utaalamu tu ambao umefahamishwa na mtu ambaye si msomi wa Qur'ani wala wa hadithi. Pia hiyo nayo haina neno. Kwa hiyo pia tunazo dawa hizo za kienyeji na dawa hizi za asili au za mitishamba au za majani. Miongoni mwazo ziko dawa nzuri ambazo tunazo zinasaidia kwa kweli hawa watu wenye matatizo ya fibroids, uvimbe katika fuko la kizazi ndani yake au nje yake, ule uvimbe ambao unaweza ukamsababisha mtu mpaka kupata matatizo ya kensa, sehemu yake ya kinena kuwa ngumu na kupata maumivu makali kiasi ambacho hawezi hata kukutana na mwenza akiwa ana tatizo hilo. Tatizo hili watu wengi pia hufanya operesheni ili kunusuru afya zao. Ni vizuri kwa sababu ni tiba ya kitaalamu, lakini wako wengi tu washapata pia dawa hizi au majani haya au unga huu wa mimea wa magome ya miti tulousaga, na watu wakanywa dawa hizi, na alhamdulillah kila uchao wakipima wanaambiwa ule uvimbe unazidi kutokomea, kupotea, na tunawaambia waendelee kuzitumia kwa sababu dawa hizi ni za kiasili, hazina kemiko yoyote, kwa hiyo hazina neno, ni mfumo wa chakula. Mara tahamakia uvimbe unakuwa umekwisha, Na ile ishu ya operesheni inakuwa basi tena. Hata daktari humuuliza, wewe umetumia dawa gani wewe? Ambia yuko shekhe mmoja alinifanyia dua akanipa dawa, aitwa Sheikh Othman. Mara daktari akanipigia, hii inatibu aisee vimbe zipi? Kaambia uvimbe wote, na alhamdulillah zinasaidia pia, zinasaidia pia. Lakini pia tunazo dawa watu wenye cholesterol, mafuta mengi mwilini, lakini pia hapo hapo watu wenye unene wa mwili na uzito mkubwa, ambao uzito mkubwa si mzuri, lakini mafuta yaliyozunguka moyo, dawa za mitishamba pia ziko kwa ishu hiyo, na walillahi alhamdu zinasaidia sana. Na hizi hasa tunazikuta pia katika baadhi ya ahadithi kadha wa kadhaa. Lakini jambo la tatu, pia tunazo dawa hizi za uchafu wa mkojo na maradhi ya zinaa na dawa za kuongeza CD4 kwa waathirika, ambayo unakuta ni baadhi ya majani tu kama ya kivumbasi, jani la mgomba na baadhi ya vitu vikachanganywa kama haba sauda Somalia. Hivi vitu hivi vikipatikana hivi, unakuta pia mtu wa maradhi ya kisasa ana mapele kadhoofika, kinywa maji haya tena aweza akayadharau, make hayana testi yoyote, lakini mara akasimama ghafla akawa ana nafuu kabisa. Pia hizi nazo ziko na zinawasaidia. Lakini pia kuna dawa ambazo ni nzuri na hata nami nazipenda, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya dawa hii, kwa sababu dawa hii sijawahi, wallahi hii sijawahi kumsikia mtu akanambia hajapata nafuu au amepata nafuu kidogo. Kila ninayempa hunambia nimepona. Tiba ya arthritis, maumivu ya misuli, mifupa, mgongo, kiuno. Basi maumivu haya nazo dawa takriban kama tatu, ambao kuna dawa inaitwa Idhama, nyingine inaitwa Tarakia na nyingine inaitwa Jawarihia. Basi mara nyingi mtu huwa akitumia dawa hizi, kwa mfano kama hiyo Idhama, ndani yake kuna kiungo mmea unaitwa mtamba. Mtamba ni mti ambao unaongeza mpaka ute kwenye joint. Watu wengine wanakuwa na matatizo ya joint, uti wa mgongo, wanaambia pingili zimesagika, kuna ute, maumivu, matatizo ya gout, yani ana shida in short. Sasa maumivu haya yote kiboko yake biidhnillah, dawa hiyo inawasaidia sana watu. Na kwa kweli ni nyingi, hatuwezi kuzibainisha, ila sasa hivi sasa tunaingia kesho kutwa, tuna mgeni yuko jirani nasi, Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwa hakika tutashinda na njaa kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na zitakuwa siku 30 au siku 29. Alhasiri tutafunga mwezi mzima. Pia matatizo ya matumbo, madonda ya tumbo, wale ambao wana shida hiyo, kuna dawa nzuri nzuri, yani nzuri sana, na hizi ni nzuri hata yule ambaye ashawahi kuzitumia dawa za vidonda. Zinaondosha acidity, zinaondosha gesi, zinaondosha maumivu, zinaondosha matatizo yote, mpaka mtu anakula lakini ashibi. Basi alimradi au hana ladha ya chakula, madonda ya tumbo yanasambaa sehemu, basi hizi dawa zake pia. Lakini kuna dawa da, mashallah mashallah. Na kwa kweli kuna mtu muhimu sana nimepoteza namba yake, kama atapata bahati kusikiliza video yangu hii, hebu anitafute nimpe zawadi, Mwenyezi Mungu amlipe. Ni mmoja kati ya walimu alinifundisha majani ya ananaa, jinsi ni yachanganye vipi na kusaga mambegu ya maparachichi kwa matatizo ya mafigo. Wallahi kana kwamba kuna mzee namuona huwa akija hapo pembeni yangu kuna kiti hukaa hapa mzee huyu. Basi mzee huyu alikuja tumbo kubwa, basi likaisha kwa sababu alikuwa na matatizo ya figo, figo zake zilikuwa si nzuri. Basi ashangaa, naambia si weye, na hii dawa hata nilivyopewa mimi kama nilidharau, niliona kama kitu cha kawaida, kwa sababu yule bwana alinipa juu juu, alinipa formula tu, lakini huwa mimi napenda kuchambuliwa kila mmea na faida zake. Kaniambia chukua tu, alafu tutakaa nitakuelekeza tukipata wasa. Alinielezea faida zake baadaye, Na niliwapa watu, lakini alhamdulillah, kabla ya hapo nilikuwa nayo dawa mimi ya figo ikichanganywa na mremela ndani yake, lakini hii mpya iliyokuja ambayo tunaita alkidney, alafu kuna zaitu mujarrab, mafuta ya kusti na union, haya nayo yanaondosha sumu katika, yani alimradi tu kwamba imekuja ni dawa kali nzuri, hiyo ipo. Lakini thyroid, magoita pia hiyo dawa yake inapatikana. Lakini kuna dawa ambazo hizi dawa na zinanunuliwa sana hizi kwa sababu matatizo yako sana, matatizo ya ndani, wizara tu dakhilia, matatizo ya baba na mama, baba kutokuwa mfanisi kwa mkewe, ima kwa kuwa na maumbile madogo au maumbile ya ulegevu au kushindwa kurudia tendo lake au kutokuwa na hamu kabisa, kosa uzazi. Hili tatizo hili ni kubwa, dawa zake zipo upande wa baba pamoja na upande wa mama. Lakini pia vifua hivi vya mishipa, kukohoa sana, iko dawa nzuri sana iliyomixiwa na asali na vitu kadhaa vingi kabisa, alkasusi ndani yake, sijui asaum, vitu vingi, sufa imewekwa ndani yake. Hii inasaidia sana vikohozi na watoto wanakohoa kohoa, dawa hizi zipo. Lakini kuna matatizo siku hizi yanawakuta watu yanasumbua, ya kumbukumbu, mtu kusahau sahau. Pia vile vile dawa ambayo inaitwa Wasilatul Faham, pia dawa hii iko sana ndugu yangu mpenzi. Lakini kuna tatizo tunaliita ngirimaji, ngirimaji, mshipa wa ngirimaji, prostate, busha lile, dawa zake ziko na kuna baadhi ya watu wamezitumia zikawasaidia hata matatizo ya kutozuia mkojo au matatizo ya kutokutoka mkojo vizuri, kuuma. Lakini pia watu wengine lile busha likapotea bila kufanya upasuaji, na sisi tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa dawa ni nyingi, dawa za usafi, za kuondosha jasho kali, za kuondosha harufu katika uke wa kina mama. Ziko dawa wametengenezewa za kuweka huko, lakini pia dawa za machunusi na ngozi yako kuwa nyororo, lakini pia na dawa za kutengeza nywele zikawa laini pamoja na ngozi na kutia afya ya mwili. Yani naweza kusema mashallah, tumepiga hatua alhamdulillah. Lakini bingwa wa dawa na dawa mama ambazo zinatajiwa sana katika nyingine ambazo bado sijakumbuka, za kuondosha mikosi, za kukimbiza vizuka ndani ya majumba, za kinga za mashetani, za watu kupayuka payuka, manuksi, mabahati na nini, na zaidi ya hivyo utajua mwenyewe sasa. Kwa kweli ni dawa kidogo ni nyingi, mpaka diabetes, sukari tukizitaja hatumalizi, mpaka za saratani ama hizi za kensa hizi, alhamdulillah ni dawa ambazo zimewasaidia wengi wengi na bado zipo, na bado zipo. Na hii saratani inapenda mtu uiwahi hii, mtu kishakuwa na maradhi iwahi, njoo uchukue dawa yetu inaitwa Juruhia, insha Allah Juruhia, utakaa sawa, kwa sababu si mmoja si wawili ambao imewasaidia dawa hii, wala haihitaji kuelezewa sana yenyewe, alhamdulillah. Hatumaanishi kwamba watu wasiende tena na hospitalini, la, watu waende hospitalini wajitahidi kujitibia, lakini na kwetu waje, kwa sababu watapata na dua inshallah. Na kwetu pia waje, na hata kutumia tiba za asili bado haikatazwi, na hata serikali yetu pia haikatazi, na Mungu pia ameturuhusu, na tiba za wataalamu pia. Kwa hiyo alimuradi nia zetu ziwe nzuri, tushirikiane na mamlaka zilizokuwepo, lengo litimie, ya kwamba watu wapoe, watu wapate nafuu, watu wasidhuriwe, watu wapate vitu ambavyo havina side effect. Na baada ya kuyasema hayo, ni utambulisho tu kwamba rasmi nimerudi katika nchi yetu pendwa, nchi ya Tanzania, nami nimefurahi. Kila ninavyoendesha gari nafikiria tu masiku safari niliendesha mwenyewe, nilikuwa nakimbia kweli kweli usiku. Naulizwa wakimbilia wapi? Nikimbilia nyumbani, nimekuwa na hamu tu na nyumbani, nimepamisi nyumbani, of course nyumbani, nchi nzuri, nchi ya amani. Naam, alhamdulillah.
Na baada ya kuyasema hayo, huu ndo utambulisho wetu inshallah. Watu wenye ahadi mbalimbali na sisi inshallah watukabil, watutafute. Maneno ya kusema kwa kweli ni mengi, naomba nikome hapa kwa sababu nimetumika kama klipu ya utambulisho. Njoeni inshallah. Na siku hizi napenda kufanya dua mwenyewe, mtu nataka nimsomee mwenyewe, kwa hiyo njoeni nitakusomeeni. Watu wote waliokuwa nje ya nchi mbalimbali, sasa hivi sisafiri tena, kwanza njoeni inshallah. Naomba nikome hapa bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.